Watu wa Malava sisi tutakula vijiti.
Shina nimbeyanga Faruku sala
Huyu mzee kazi yake ni kuenda katika misururo ya mikutano na kurusha vijiti na kudhalalisha jina la mheshimiwa.
Enywe abandu be Malava, yani enywe nimwikhale muri simunyala khubira muri Chitsi wakhatukha nokhuba omupunge ta, simunyala khunyala ta.
Sisi tunaambia yule mzee wa miaka 80 ya kwamba hii desturi ya kurusha vijiti ilikuwa kule Butere katika enzi za Mheshimiwa Martin Shikuku.
Ononyala khuyila omukhasi wuwo munzu mumwe bakhuleramo omusiani bari itsa omenye muno khakhwibulira abana, munyala khwiyama. Ne nimbeyanga omundu bari Faruku alenya khukhulera omundu musatsa muno yetsa akhole shina, nimbeyanga Faruku sala nje.
Martin Shikuku alikuwa mkarabati wa kurusha vijiti, akiongea maneno, na eneo bunge la Butere likarudi nyuma kimaendeleo miaka na miaka.
Faruku oye! Ruto oye! Ruto tamu ngapi? Kenya tunasema Ruto tamu ngapi? Mheshimiwa Faruku ametusaidia Malava. Mimi kama potapota alikuja akatuchangia wana potapota. Saa hii sasa tumekuwa na mwelekeo. Tumejaribu kutembea na jamii zetu. Faruku ametembea hapa, Mheshimiwa Faruku ametusaidia sana. Hao wangwana ambao wanasema ya kwamba Faruku hafanyi chochote hapa, tunawaambia ya kwamba mkome kutoka leo, mkome kutoka leo. Mheshimiwa Faruku, tunakukaribisha Malava. Ukitembea Malava, jua ya kwamba sisi ni wana wako, wewe tuko pamoja na wewe. 2027 Mheshimiwa Ruto ndani ndani ndani.
Tafadhali viongozi wetu akiwemo seneta wetu, tulikupenda sana. 2017 ulituuza tukakusamehe, lakini raundi hii achana na watu wa Malava. Wamekaribisha Mheshimiwa Faruku na sababu mbili ama tatu. Ya kwanza, Mheshimiwa Faruku anasaidia wamama. Ni kweli si ukweli? Ni ukweli. Mheshimiwa Faruku anasaidia bodaboda. Ni kweli au si ukweli? Ni kweli. Mheshimiwa Faruku anasaidia wamama wajane. Ni kweli si ukweli? Ni kweli. Mheshimiwa Faruku anajenga shule zetu. Ni kweli si ukweli? Ni kweli. Anataka kuunda barabara zetu. Mbona mtu akataze Faruku kukuja Malava?
Tuku sa anyare.
Tosha.
Ni tosha.
Kangwana oye! Malava UDA! Malava UDA! Ninajua ya kwamba wakati Mheshimiwa Malulu alitoweka, tulipata rafiki mmoja na ni kiongozi wa kitaifa, si tu kiongozi wa kijijini. Tukapata Mheshimiwa Farouk, ametushika, ametembea nasi. Ukweli si ukweli? Ukweli. Mheshimiwa Farouk alitembea nasi tangu matanga ya Mheshimiwa Malulu, tukatembea naye mpaka tukamaliza. Baada ya kumaliza matanga, akaanza kutembea na watu wa Malava. Ametembea wakileta basi kwa shule zetu, tukaona akaleta basi Lukusi. Ukweli si kweli? Ukweli. Amefanya empowerment programs. Tulianzia katika samiti, akichangia mama wachane pesa, wale wamama wakapata tabasamu ili wakaweze kumutu watoto wao kwenda shule, wakaweze kupanda mahindi na wakaweza maisha yao endelee. Ukweli si kweli? Ukweli. Tukatoka hapo Mheshimiwa Faruku tukaenda Kimang'eti, akachangia makanisa, tukaona hata ameshirikiana na kiongozi president wa nchi hii, wakatoa mchango kwa makanisa. Ukweli si kweli? Ukweli. Tumetoka kule Kimang'eti tukaenda Chevoso South Kabras, tukichangia vyama, empowerment programs ya vyama iliyojumuisha kina mama, iliyojumuisha kina baba na vijana. Ukweli si kweli? Ukweli. Tumetoka Chevoso tumekuja Matsaha, akizungumzia akishughulikia mambo ya bodaboda, tumeona wakichangia bodaboda. Yani nikaona kweli kabisa bottom up model inafanya kazi, walio chini wakaweza kuinuliwa. Ni kweli si kweli? Ukweli. Ijumaa tarehe 18 tumekuwa wapi? Luanda K, akichangia vyama vya wazee wa mama na vijana, hata retirees. Hao ni watu wanasaidia ama hawasaidii? Wanasaidia. Watu wangu, ninaomba tunapoanza kuleta siasa kwa kasi ambayo viongozi wanafanya, viongozi ambao wamejituma, Wale ambao wanaleta siasa tunawauliza ni nini wamefanyia watu wa Malava. Mimi sikatai kwamba kuna viongozi hata kutoka Luhyaland wakiwa serikalini kama wanakula vizuri wamenyamaza, si ni ukweli?
Yeah.
Lakini wakitoka serikalini wanaanza kupiga makelele. Tumeona kwa heshima sana Mheshimiwa Eugene Wamalwa akiwa mtu mkubwa sana kwa serikali ya President Uhuru. Sa alikuwa waziri, sa alikuwa mtu mkubwa. Alifanyia nini watu wa Malava?
Hakuna.
Ni empowerment programs gani walikuja kuchangia vijana?
Hakuna.
Gani walichangia wamama?
Hakuna.
Ni shule gani walichenga?
Hakuna.
Ni mabasi gani walileta?
Hakuna.
Saa hizi wakati kumetokea Mheshimiwa Farouk na serikali ya President Ruto, wanashughulikia kuempower watu wa Malava, wanashughulikia kutatua matatizo, wanashughulikia hata kufungua barabara. Saa hizi wanaanza kuleta siasa. Sisi tunakula siasa bure? Ni nani amekataza hawa viongozi ambao wako upinzani kuja kufanya maendeleo? Kuna mtu mwenye amewakataza?
Hakuna.
Tuone viongozi ambao wamejitokeza, wakuje wachangie wamama, wakuje wachangie bodaboda, wakuje wachangie makanisa, wakuje wainue hata maisha ya walemavu katika Malava. Tembee na serikali. Serikali ya President Ruto. Serikali ya Kenya Kwanza. Serikali ya UDA. Tuseme UDA. UDA. Malava UDA. UDA.